Tanzania tukiwa ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Lady aka Uswazi.
Lengo letu kubwa ni kuweza kutengeneza mazingira na kuandaa yale mazingira ambapo zile tuzo kubwa kabisa za Go Star 2021 2022 zitakapofanyika.
Burudani pendwa, burudani ya HD inaletwa na wadhamini namba moja kwa kizungu tunaitwa namba moko, ni Imani Bus Service, wasafirishaji wa abiria na mizigo kila siku iendayo kwa Mungu.
Kumbuka ni mchakato mrefu utafanyika hapa. Tutatoka Tunduma tutakwenda Kyela, tutatoka Kyela tutakwenda Tukuyu na baadaye tutakuja kulimaliza ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Ndugu zetu wapendwa hawa Burudani HD wanaileta katika viwanja vya Injili.
Nakumbuka siku ile ambayo tumeiandaa maalum sana kwa ajili ya kuweza kuwashuhudia wale watakaowakilisha mkoa wa Mbeya au halmashauri ya jiji la Mbeya kukwea pipa na kwenda jiji la Dar es Salaam.
Ukitaka usafiri bora kusafirisha paseli zako, karibu stendi kuu ya mabasi. Tunapatikana karibu na kituo cha polisi. Studio kwako.
Lazima kuna vitu vidogo vidogo ambavyo pia tumeviandaa, hivi vyote vikiwa ni sehemu ya hamasa na sehemu ya kuweka hamsha hamsha. Tuna kitu kinaitwa Go Star Bonanza. Go Star Bonanza ni moja ya kipengele ambacho tuko nacho na ninaamini meneja mipango anaweza akakizungumza vizuri sana.
Katika bonanza hilo kutakuwa kuna timu mbalimbali zitakazoshiriki kwenye kila wilaya na washindi, mshindi mmoja wa kutoka kila wilaya wataungana kuunda nusu fainali zitakazofanyika katika mkoa wa Mbeya. Nina maana bonanza la Kyela mshindi wa kwanza, na bonanza la Tukuyu mshindi wa kwanza, na bonanza la Tunduma mshindi wa kwanza, pamoja na ile bonanza itakayofanyika katika halmashauri hii ya Mbeya. Wale washindi wanne wale wataungana kuunda michezo ambapo tunasema litakuwa ni bonanza la kumtafuta mshindi atakayejinyakulia kombe kubwa pamoja na medali za gold, dhahabu. Hivyo usikose kujitokeza kushiriki katika bonanza hili.
Naitwa Alois Sengasenga ndani ya Gospel Shining Star Tanzania.